Na chama cha madaktari nchini kimekosoa uuzaji chanjo ya COVID-19 ya Sputnik V humu nchini. Chama hicho kimesema hatua hiyo itawaacha Wakenya wengi bila chanjo, huku kikitaka serikali kuhakikisha kuna chanjo inatolewa bila malipo ama kuuzwa kwa bei nafuu.
Chama cha madaktari nchini kimekosoa jinsi shughuli ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 inavyoendelezwa. Kwenye taarifa, kiongozi wa chama hicho Were Onyino amesema utoaji wa chanjo hiyo hauendelezwi jinsi inavyofaa. Chama hicho kinapendekeza kwamba ni lazima kuwe na ushirikiano kati ya taasisi za kibinafsi na za umma ili kuhakikisha shughuli hiyo haina taswishi. Chama hicho pia kinapendekeza kwamba dawa zinazoagizwa kutoka nje ni lazima ziidhinishwe na Shirika la Afya Duniani. Wakati huo huo, chama cha kampuni za dawa nchini pia kinaitaka serikali kutoa msimamo wake kuhusu kuuzwa kwa chanjo hiyo ya Sputnik 5. Kuhusiana na chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ya AstraZeneca, chama hicho kimesema huenda chanjo hiyo haina madhara yoyote. Kwenye taarifa, chama hicho kimesema kwamba wale wanaoathiriwa na chanjo yoyote ndio wenye jukumu la kuripoti madhara wanayokabiliana nayo. Kimesema chanjo zote nchini zina uwezo wa kutoa 100% ya kulinda mwili dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Purity Museo, Darubini Wikendi.